Tengewa wakazi wa Mbeere pekee ila sio jamii zingine.
Baraza la wazee wa Ngome katika kaunti ya Embu umemtaka aliyekuwa mbunge wa Mbeere Kusini Mutava Musyimi kutojihusisha na mpango wa makazi wa wakazi wa Mwea. Wazee hao walisema kuhusika kwake katika masuala ya mpango huo kunawaweka wenyeji katika hatari ya machafuko baina ya jamii.
Ituambie watu wa siasa wote wawachane na mambo ya mashamba, maana mashamba ni kitu inaweza lete farakano na inaweza lete vita.
Wakiongozwa na mwenyekiti wao Joseph Murinda, walisema kuwa vipande vya shamba hilo tayari vimegawanywa vizuri na hatimiliki za vipande hivyo kusambazwa kwa wakazi. Murinda alisema kuwa Musyimi alitaka kuleta siasa na uchochezi. Kiongozi huyo alihakikishia kuwa waligawa shamba hilo kwa asilimia sawa sawa kwa jamii mbili za Embu na Kirinyaga.
Najua ni nani atakaa wapi, na tayari hiyo wamefanya, na kila mtu sasa yule anajua amegawia huko, ajue ako njiani ya kupata title ya shamba yake, aende alime.
Murinda alisema kuwa Mutava anafaa kusahau simulizi yake kwamba ardhi hiyo inaweza kugawanywa upya.
Lakini kama wanataka watuambie hawana ngurubu na Mutava, hawana uhusiano na hiyo maneno ya Mutava, ili tuaridhike, tuone ni ile watu yetu tuligawiwa mashamba.
Aliwataka wanasiasa kujiepusha na shughuli zozote za kazi hiyo, haswa wakati huu uchaguzi unapowadia. Maoni yake yaliungwa mkono na Njeru Maina aliyesema kuwa Mutava alipigiwa kura na wenyeji mwaka wa 2017 kwa sababu ya kutojihusisha na masuala ya ardhi ya Mwea.
Wanaomba kura na ile 20% yetu ya shamba letu la Mwea tulimpea, ni area turegezee hiyo 20% tupee watu wetu, hata wao wengine tunaweza kuwaongezea Waembu na Wakikuyu.
Kwa upande wake, aliyekuwa mbunge wa Mbeere Kusini katika mkutano tofauti alisema kuwa ardhi hiyo ilitengwa kwa ajili ya wakazi wa Mbeere na ila siyo jamii za Kirinyaga na Embu. Collins Mwangi, LookUp TV.
Naam, shukran sana Collins Mwangi kwa taarifa hiyo. Huenda changamoto ambazo zimekuwepo hapo awali za usajili au kusajiliwa kwa watu wanaoishi na ulemavu zikazikwa katika kaburi la sahau. Hii ni baada